The KCB women's volleyball team has vowed to silence all their opponents during this year's National Volleyball League playoffs. The Bankers have been tagged underdogs, but their drive and optimism has emboldened their resolve to set volleyball history in Mombasa next week.
Just as the other teams will be fighting for the volleyball's high pedestal at the Makande Gymnasium in Mombasa, the Kenya Commercial Women's Team has trained its eyes and energies on its opponents. The Bankers may not have achieved what Kenya Prisons and Pipeline have, but Coach Vernon Kahinga is banking his talent that the team will deliver the results.
Wachezaji wachanga ndio wazuri. Katika kikosi changu na wachezaji karibu wanne watano ambao walishiriki katika World Youth Championship huko Mexico, na kwangu na imani kwamba hao ndio watatake over miaka inayokuja.
Timu yenye tuko nayo sasa ni timu yenye tunaweza enda mahali. Juu mwaka jana tulikuwa na pungufu kidogo, lakini mwaka huu tuko sawa. At least mahali penye tunaenda, tukienda kukutana na wenzetu, si ati tunaenda tu kuelekea, hata sisi tutakaza, na hata nao wanajua wakikutana na sisi hata nao watakaza.
Having it in mind that the two top teams at the conclusion of the national playoffs will earn tickets to the next year's African Club Championships, the KCB Queens are ready to claim the high status.
Ujui mwenzako, timu imekuja aje, kila mtu amejiandaa vilivyo. So tukikutana kila mtu ni kung'ang'ana mpaka kipenga cha mwisho kilie ndio mshindi apatikane.
Wakuwe chonjo, tunakuja. Hata hao wanajua tunakuja.
Kenya Prisons are the women's title holders. Moses Wahesi, KTN Sports.